Mashindano ya kuogelea kwa watu wenye ulemavu kilikuwa ni kilio chetu kwa muda mrefu kama serikali kuhakikisha kwamba wale ambao wamepewa dhamana ya kusimamia watu wenye ulemavu wanashiriki mashindano mbalimbali kwenye mafunzo pamoja pia na kushiriki mashindano yenyewe. Sasa leo hii para swimming wameshiriki mashindano haya ya kuogelea kwa watu wenye ulemavu, na nimeona wazazi wengi sana wameleta vijana wao. Hii kwetu inatupa moyo kwamba yale maelekezo ya serikali na kuomba wazazi waweze kushiriki kwenye masuala ya kuleta watoto kwenye masuala ya michezo kwa walemavu yameungwa mkono kwa vitendo. Tukiwa tunaadhimisha leo hii kifo cha baba wa taifa miaka 24 tangu kifo chake, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa ni mpambanaji namba moja duniani kuhakikisha usawa wa binadamu katika maisha ya jamii yoyote ile. Leo hii tunatekeleza fikra zake, fikra za Mwalimu kwa vitendo kwa kuweza kushiriki mashindano ya michezo ya kuogelea kwa watu wenye ulemavu.
Ningependa pia kuchukua nafasi hii kumtambulisha Dr.
Hii ni nzuri sana kwetu na imetupa fursa ya kuona kwamba fikra za Mwalimu zinaungwa mkono kwa njia ya michezo hususan siku ya leo.
Nasikia wanafunzi wa Japani mnamfahamu, bandia ambaye anatengeneza viungo bandia na vifaa saidizi kwa sababu ya watu wenye ulemavu.
Kubwa zaidi, nazidi kuwaomba wazazi wasikate tamaa. Vijana wao ambao wana matatizo yenye ulemavu wasiwaeke tu nyumbani, wawalete kushiriki michezo mbalimbali kama vile walivyoleta ndugu zetu wa kuogelea.
Dr. Duria yupo Ikwi, na kuna ambao wanakuwa na shida wanaweza kuunganishwa naye, anaweza akawatafutia watu kama sponsor kuwasaidia kuweza kupata viungo bandia.
Maana nao pia wana haki ya kuogelea kulingana na ulemavu wao na wana haki ya kushiriki michezo kama walivyo watu wengine. Lakini kubwa zaidi nishukuru wale wadhamini ambao wameweza kudhamini mashindano haya.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa sababu ameshawafanyia wanafunzi wengi au watu wengi kuwasaidia kwa kupita.
Tunajua kuandaa mashindano ni gharama sana. Kwa hiyo pesa zinapokuwa zinahitajika lazima tushirikiane kati ya serikali na wadau mbalimbali na chama ambacho kinasimamia mchezo kwa watu ambao wanahusika na masuala ya walemavu hawa ambao leo hii wamekuja hapa na kuogelea.
Kwa hiyo Dr. Duria, tafadhali.
Wadhamini wajitokeze kwa wingi, watoe rasilimali fedha, rasilimali vitu na rasilimali mawazo, namna ya kuweza kusaidia michezo kwa watu wenye ulemavu. Lakini kubwa zaidi, sisi kama serikali, Baraza la Michezo la Taifa, tumekuwa tukitoa fedha nyingi, msaada mingi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu. Kwa hata kwenye hili hatutawaacha, tunaendelea kuwa nao. Tangu wameanza maandalizi mpaka hapa pofikia tuko nao. Lakini pia tutaendelea kuwa nao. Nimekwisha waelekeza wanapokuwa na waandaa matukio kama haya walete maombi mapema, tuone namna ya kuwasaidia. Sisi kama serikali hatutasita kwenda nao kuona wadau, kuwashawishi waendelee kushirikiana na serikali kusaidia michezo kwa watu wenye ulemavu, waweze kusapoti na para swimming pia, kwa sababu wako wengi ambao wanahitaji kufanya hivi, lakini pia hawajafikiwa na wahusika wakaomba nini wasaidie. Kwa hiyo naomba watakapoona watu hawa waweze kuwasaidia, na sisi serikali tutaendelea kuwasapoti kuwafikia wale walengwa. Kikubwa zaidi, wasiishie tu kuwashindanisha hapa na kuwapa zawadi, waweke utaratibu wa kutengeneza timu ya maana ambayo itakwenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kuogelea ndani na nje ya nchi. Hilo ndio ambalo tunalitaka na kwenye hili tutalisimamia. Na sasa hivi tuna mkakati wa kufanya mafunzo kwa walimu wa watu wenye ulemavu nchi nzima. Kwa hiyo itakapofikia programu imekaa tayari, tutawapa taarifa wajiandae makocha wa michezo kwa watu wenye ulemavu kuja kushiriki.
Ningeomba
Tutafundisha michezo yote. Kwa hiyo baraza linaendelea kuwathamini kwa kuwasaidia rasilimali vitu, lakini pia na wataalamu kupitia mafunzo ambayo yatafanyika muda sio mrefu kuanzia sasa.
wawakilishi wa timu ya cricket, Stingrays na Almutazin, tafadhali naomba mje hapa mezani kusimama mzungumzie.